Haya, nimeangalia SMS zenyu. Kwa hivyo ladies and gentlemen, wakati umefika.
Ukiachwa achika.
Haya, ananiambia I'm tired of this man of Mr. Ofweneke. Help me get him out of my house. I work, pay rent, pay school fees and he doesn't make any effort of looking for a job. Help me to achana na yeye. He is called Aya. Huyu ni Purity, ule Purity wa ile siku. Kwani nani ya kufika nyumbani? Hebu acha tumpigie. Let us call the lady. Let's get to hear her side of the story. Haya. Hello.
Hello,
Hello Purity, habari yako?
mzuri,
Uko sawa kabisa?
niko sawa.
Huyu ni Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 Chamber.
Eh,
Na nimeona SMS zako, umetuma SMS zako kuanzia Monday.
eh,
Na nimekuwa nikijaribu kukutafuta mpaka mimi nilikuwa nisha give up.
eh,
Nilijaribu kupigia simu juzi, simu yako ilikuwa inaingia.
mm,
Uko wapi sasa? Uko nyumbani?
niko nyumbani.
Uko nyumbani peke yako?
Eh,
Watoto wako wapi?
watoto wako shule.
Wako shule high school?
Ah, bado.
O umewapeleka boarding?
Eh,
Ah, kwa hivyo ni wewe tu na mzee.
eh, but mzee yuko sahi,
Na mzee ameenda wapi?
ametoka.
Ametoka hajarudi?
Eh,
Ah, lakini anarudi, mko pamoja sasa bado.
eh,
Kwa hivyo hebu nikuulize, kwa sababu nafikiri nilikuwa nimepigia mzee.
eh. Ah, ulikuwa umempigia?
Sasa anaitwa Jafeth.
Eh,
Alikuwa anafanya kazi BAT.
eh.
Si tuliongea na mzee, nilituongea na mzee was it on Monday.
Eh, mi hajaniambia.
Na nikajaribu kukupigia wewe, simu yako iko inaingia. That's why nikampigia yeye kwanza.
Eh,
Sasa hebu nikueleze, kabla nikueleze kile ambacho alituambia.
eh.
Tell me what is happening? What is the problem? Shida iko wapi? Nani ukiachwa chika? What is the before tumpigie tumwambie finally. Shida iko wapi mami?
Shida yenye iko, mi nataka tu aniondokee juu kuprovide mara ni fee ya watoto, chakula, rent na jamani saidii,
Ajaribu kabisa.
ajaribu hata kidogo. Ye kazi yake akiwa kwa nyumba, kaa ameshinda hapa kwa nyumba ni remote tu na TV.
Aya. How long has this been going on?
Mm.
Imekuwa ikigo on for how long?
2 years.
2 years.
Mm.
Wewe unafanya kazi gani kwanza mami?
Mwalimu.
Mwalimu.
Mm.
High school ama primo?
Raimo.
Eh. Sasa mko wapi? Mko Western?
Eh, niko Busia.
Busia.
Mm.
And have you guys tried having this conversation before wewe uamue kabisa unataka kumwacha?
Sasa si ni hiyo tu, naona niko na stress, rent, watoto, chakula. Na unajua maisha sasa hivi venye iko.
Na hiyo time alikuwa na job.
Mm.
Was he doing everything?
Yeah,
And he never failed. He was providing everything and never failed to do so.
yeah,
Were you in love with him at that time?
yeah.
And are you still in love with him now?
Yeah, but I don't know what can I say.
Nakusikiza madam.
Nakwambia ni ngumu, maisha imekuwa ngumu sana.
So
Maisha imekuwa ngumu, nasikia tu mpaka yani nikirudi kwa nyumba nasikia kichwa inaniuma tu sana.
are you
Nasikia hata niende tu kwetu nikae kidogo ni relax.
Wewe unasikia everything is heavy. Ni watoto wako how old?
Mm?
Watoto wako how old?
Kuna mwenye ako 8 years, Na mwingine ako 4 years.
Na hao wote wewe unalipa school fees, unalipa rent, unanunua chakula, uniform, vitabu, kila kitu.
Everything.
Now, because you see, my main concern is, have you guys had, because hata ile siku nilimpigia, yeye aliniambia nyinyi mko sawa, hata hajui kama kuna shida yoyote.
Sasa unajua si hauwezi ambia tu mtu, but ani nimeona at least ni tume text at least umsaidie.
Yes. Because hiyo day tuliongea, we spoke na mpaka aliongea mbele ya wanachama, because I called him on air. Hivyo ndivyo vile nimekupigia na kila mtu alikuwa anasikia. And he told me one, as far as he knows, hakuna shida between the two of you. He actually knows and thinks that everything is okay.
Yeah, but kitu ninakwambia ni hizo expenses tu ndi inanikula akili. Jamako tu kwa nyumba.
Hatokangi kwenda kutafuta kabisa.
Eh?
Hatokangi kwenda kutafuta.
Atoki kutafuta kazi yako tu.
Because one thing I know, hiyo siku ya si alikwambia kwamba kulikuwa na sherehe kwa kampuni ya kuambia watu bye bye.
Eh, aliniambia.
Sasa hiyo time ya COVID, si ndio? Now the most coincidental thing, Purity. Imagine mimi nilikuwa MC wa hiyo event. Mimi nilikuwa MC ni pale Likoni Road BAT. Mimi nilikuwa MC hiyo siku ya wale watu wote ambao walikuwa na releasiwa kwa sababu ya ile kupunguza, kwa sababu ya expenses na kampuni, kwa sababu COVID hatukujua nini itafanyika. Mimi nilikuwa MC wa hiyo function. You get? So when he told me, it actually hit my mind because I know it is true that kwamba kuna watu ambao walikuwa wameachiliwa kwa ajili ya kampuni ku reduce expenses. All right? But now ameniambia what it is telling me is, ameniambia yeye amekuwa akijaribu, anaamka kutafuta, anaamka kutafuta, anaamka kutafuta.
Yeah.
You get? But hiyo part ya yeye kukaa kwa nyumba hakusema na hakuniambia. Yeye ameniambia yeye huamka, kwanza siku aliniambia sijui anatoka wapi kutafuta na anaelekea kwa nyumba.
Yeah, that day hakukuwa kwa nyumba, alikuwa ametoka.
But alirudi.
Eh, alirudi but venye alirudi alikuwa amechange, amenyamaza tu, haongei.
Kwa sababu nilimwambia akifika home asiongee. Nilimwambia akifika atulie. Because pia I also didn't want it to turn into an issue you guys start to fight. You get? But nilimwambia akiwa mwerevu atoke kwanza kwa hao, hata kama ni 1 week ama 2 months ama 4 months, aende kwanza kama ni kwa ndugu zake ama dada zake ama kwa wazazi wake, aende atulie kwanza kidogo, ama kuja Nairobi ajaribu kutafuta kazi tena. That was the advice tulimwambia, because kusema ukweli watu ndani ya UKIACHWA ACHIKA walimwambia kwamba kila mtu aliandika text wakipiga vile tusifu UKIACHWA ACHIKA. Well, so now guys think you are the bad person. And most people are even asking, huyu Purity ama kuna mwanaume mwingine ambaye ako na pesa? And I said I'm going to ask you, is there another man, Purity?
No.
You are sure?
Yeah, I don't have any man in my life. Yeah.
Kwa hivyo out of all this, hii miaka mbili, no matter, na pia another important question I need to ask you, no matter the issues you guys are having, are you guys engaging sexually?
Yeah. No.
So umpati
Stress.
We
Stress. Ai, yani nasikia tu hey.
unasikia hakuna kitu kabisa, hata una,
Nakwambia acha nikuulize Ofweneke, wewe ukiwa na stress hiyo kitu inakuanga kwa minds kweli?
kwa sababu unajua wanaume sisi kwa tofauti. You know that's another thing, because for us men, men don't need a reason. Us we just need a venue. Mimi hata wakati niko na stress zangu za mabiashara zangu and everything, mi wife akiniguza itaamka. But unajua you guys, najua wife, najua yeye akiwa na stress ya biashara yake, najua hiyo ndio yenyewe nakubali ni ukweli. Nikimguza ananiambia, "Hey babe, hapana, mimi sitaki leo." Hiyo ndio najua ni ukweli. You get? But nakwambia for these 2 years Mmekaa hivyo for 2 years, Purity, for 2 years hamjagusana.
Yeah.
2 years.
Pia the time walisimamishwa job, pressure ilipanda, akakuwa mgonjwa.
Oh.
Pressure ilipanda akapigwa na stroke.
Do you think it's fair hii wakati kuachana na mwanaume, Purity?
Eh?
Do you think this is the right time kuachana naye?
Ndio stress niko nayo, that's why nimeleta hewani unisaidie kidogo.
Because I know one, you've said despite everything, somehow you still love him. I mean, he's the father of your children, mama.
Hello?
Si nasema somehow one, somehow you still love him, isn't it?
Mhm.
Si ndio? Yes or no?
Yeah.
If you just give him a little bit of patience, don't you think things can get better? Because sitaki regret, mom. Ama shida yetu wanaume, Purity, we never forgive. Ukitutoka time tuko na stress na life inatuchapa. Ile siku vitu zitarudi vizuri, hatuwasameangi. And mom, I'm pretty sure you'd want to come back. And that's the problem. Of which ndio na understand. Na understand kabisa.
Mi nasikia ni kama at least kama atoke nimwache kwa nyumba niende home ni relax kwanza.
But what will that solve?
Ama yeye aende kwa wazazi kwanza apumzike.
Wazazi wake wako wapi?
Sisi tuko Busia town, wazazi wako nyumbani.
Because my fear is this man sounds so calm that he might end up doing something that you guys might end up regretting at some point in life. Either you or I don't know. Because even you going home, shida ni ukienda home. Unajua, the first question is unaenda kuambia nini akina mom na dad na your family, because no matter what they will never view your man the same way. Because unakumbuka wewe ni wao, yes si wao. Families will always side with their son or their daughter no matter what. You get? And my fear is when things get better, you will want to have your house back, but chances are either this man will never forgive you or the family will never forgive him. And now you'll be torn in between you and your children.
Mi Ofweneke nilikuwa naona watoto wakifunga shule the coming week niende home.
Fanya hivi, eh?
Ni relax at least. Nione cha kufanya.
Tufanye hivi, eh? Usi hang up. Nicheze tu kitu on air, alafu tupate solution ya story sahi. Because you've umeniandikia the whole week. I need us to get a solution. Sasa so usikate simu, wacha nicheze kitu hapa on air ya kufikisha to 10. Alafu nikupigie. Aye. Hey, stay with your man. Wacha tumalize hii story. Let me call her back. Then once I'm done, nichukue simu zenyu na SMS zenyu.
Hello.
Hello mami, I'm back, eh?
Yeah.
Na nataka tumalize hii story, eh? So does your family know what has been happening? Familia yako inajua?
Yeah.
Na hao wanakuambiaje?
Sijawaambia kuhusu kutoka. Sijashare nao anything, but wanajua tu jamaa amekuwa mgonjwa.
Na sasa yako aje, ana feel better? Is he feeling better? Amepona ama?
Ndiye anaanza kurecover.
Wa, mama unataka msaki wa mgonjwa?
Ana recover, anatembea, kutembea anatembea polepole.
So mpaka hospital bills na kila kitu imekuwa ni wewe.
Zingine Watu wa kwao.
Purity, I don't think you should leave this man. I'm scared. I'm scared for the. I know. I totally understand that for a woman, you're not used. Women are not used to be the ones who provide and take care. It's a natural thing. It happens. And number two, I know you've been used that ye na amekuwa akifanya mambo wakati huo in the past before COVID. And now the tables are on your side. But mom, you also have to look at it. This could also be a very big test on you. It's not easy.
Why hard?
It's not easy and it's not supposed to be easy. Sitaki nikudanganye. It's not supposed to be easy at all. But I'm also not going to sit here nikudanganye that leaving this man will be the best thing. And mom, this thing will haunt you. Especially wakati huu ukijua genuinely, sasa ni msame kwa kilala tu kwa kiti na mwili iko sawa 100%. This man has not been okay. He's been sick. Mimi, I saw my grandmother akiwa na stroke, and stroke is not an interesting thing. You get?
Lakini Ofweneke, mi watoto wakifunga kama atoki hata angeenda aende akae nyumbani kwao kidogo nipate tu at least peace of mind.
I hope this is not an excuse for you to start something new with another man.
Unless aende nyumbani ama nimwache kidogo, mi niende nyumbani tu kidogo tu.
The two of you need, nakubali, the two of you need a breather.
At least.
Hiyo ni ukweli. You need to breathe, both of you. Alright? Lakini sasa unajua wewe huwezi toka kwa sababu watoto watakaa wapi? Naweza na watoto nyumbani. Ukipeleka watoto nyumbani, watoto si wajinga siku hizi, watajua. Kids are not stupid, they know. Alright? So the best thing is, na nilimwambia atoke, either aende kwa wazazi wake kidogo ama kwa ndugu zake, atulie. You guys breathe in, breathe in. Then once you come back, there are now two things that need to be done. One is for him if
Afadhali hata at least nitakuwa relax.
Kama ni breathe.
Nitakuwa nimerelax at least kidogo, at least aende tu nifikirie cha kufanya, at least anipe tu peace of mind. Then kutoka hapo nitafikiria cha kufanya, at least tu nikuwe settled tu kidogo tu.
Bali si kumwacha mami, uta regret.
At least nikuwe tu.
Kama ni kubreathe hiyo ni sawa. If it's breathing, it's okay. But not 100% unasema sasa unataka kuacha umse. Don't leave this man at his lowest. Mom, do not. If there's a time this man needs you, is now. And if he's a good man, this man will remember you when things get better. Don't leave your marriage. Breathing is fine. Wacha yeye atoke, aende apumue kwa wazazi. But when you come back, two things that need to be done. Akirudi kwa nyumba, two things that need to be done. One, you guys have to go for counseling.
Kitu inafanya niseme mi nitoke, akienda kwa wazazi, nyumba pia hajamalizia huko nyumbani. COVID ilifika kama hajamalizia nyumba.
But you see, there was intention. There was intention.
Yeah.
Mom.
Hajamalizia nyumba. Sasa ndio nilikuwa nataka at least nitoke niende home watoto wakiwa kwa likizo. But kama ni better anaweza toka aende kwa watu wake, either kwa brother yake ama kwa mama wapi, at least nipumzike tu, nisikie tu.
So unataka break ya how long?
Lakini
Unataka break ya how long?
Aende tu like hata hii mwaka tu ikiisha huko mbele nitafikiria tu at least tu acha tu aende, ni kutoka hapo nitafikiria, akishatoka nitafikiria tu, siwezi.
But don't be quick.
At least tu nikae tu.
But akitoka, I need you to promise me one thing. Because I'm going to call him again tomorrow. But I need you to promise me one thing. That no matter what happens, do not rush into engaging or associating with another man. It will be too early.
I can't allow that.
Can you promise me that?
Allow that in my life. That will not happen in my life. Even I can't allow any man in my life.
Haya.
Hello. Hello.
Nimekusikia ma'am. The solution, there's three things. One, cancel, mkisha settle vitu, either hata wewe mwenyewe you need to start going for counseling.
Mi sahii nataka tu kurelax tu mind.
Part of it itakuwa ni counseling.
Nataka tu kurelax tu.
Number two, akirudi ni kutafuta jobo. Either mtafute jobo ama mwingie mahali mchukue loan kwa sacco somewhere aanze biz. Wewe ukiwa shule yeye aanze biashara. Kama atafungua duka ya accessories za masimu pale hapo Busia town, ama mfungue a minimart, ajenge vitu Uganda, analeta whatever it takes. But this marriage has to work, mommy. For the first time I'm here telling people this marriage has to work.
Unless umwambie hiyo, ujaribu kumadvise yeye.
Wacha ndampigia kesho, ndampigia kesho. Sasa ndampigia kesho. But then again, remember, you guys are not the enemy. It's the problem that is the enemy. So be very keen not pointing at each other. Sawa sawa. But make sure pia mimi ndakupigia mwenyewe later on. Hata kama ni Monday, separately too, hata kama si on air, you tell me what is the progress. But what I can tell you is, mom, just take a break, but don't walk out of your marriage.
Mimi nilikuwa nataka tu at least akitoka ama mimi niliona kama hawezi toka mimi nitoke, nimupee time kidogo.
Things turn. Wacha nikuongeshe.
Hello?
Wacha nimpige kesho alafu nitakwambia feedback. Baada ya mwenyewe utasikiza tu chemba kesho utajua.
Sawa.
Sawa sawa?
Sawa.
Haya mami.
Ni sawa.
Haya, have a good night and God akubless, eh?
Haya.
Haya.
Ni sawa. Haya.
Ukiachwa achika.
We. Good evening, doctor. I'm listening. Kindly tell the number of the guy we contribute the little we have. I feel for him. Huyo anasema Ndururi. Anasemaje? Ai, anasema Ndururi School in Laikipia. Hey, mbona kunachomeka hivyo sana bwana? Ndururi High School in Laikipia is on fire. Hebu tuko na county ya nini ya hiyo area waende kuangalia. Ndururi High School is on fire in Laikipia. Wacha wakimbie pale waangalie. Anasema Ofweneke, that break she wants ni ya kuachana. Let her not rush to make decisions which will affect their marriage. So akitoka that guy ni nini na hana pesa? Okay. Anasema it is touching. Huyu ni Kevani Machakos. Anasema hello Chemba, ni Yohana mzee kutoka huko ni wapi? Ndi niko ndani, okay? Dr. Ofweneke, how are ladies in Kenya? Ukiwa sawa you are the best.